Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa asubuhi njema ya leo ambaye amenipa kibali kuweza kusimama mbele yenu mahali hapa Faraja Seminari. Ni mara yangu ya kwanza kwa ajili ya kuhubiri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Pastor Dan. Mnaye mchungaji mzuri sana anayewapenda, anayewajali, anayetamani kuona mkifika mbali katika kumjua Mungu. Niwashukuru wazee wa kanisa na kanisa zima kiujumla. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Leo tutajifunza habari za mtu mmoja. Habari za mtu mmoja. Habari za mtu ambaye ulimwengu unamsubiri. Habari za mtu ambaye ulimwengu unasubiri alete majibu, mtu ambaye anasubiriwa alete vitu ambavyo ulimwengu hauna. Habari za mtu ambaye atapita katikati ya mambo mengi na hataogopa. Habari za mtu ambaye atapita katikati ya magonjwa lakini hayataweza kumsumbua kwa sababu mtu huyo atakuwa ni mtu ambaye ni wa tofauti. Habari za mtu ambaye atatoka kutoka kwenye hali ya udogo kuanzia form 1 mpaka kwenye level zingine bila kusumbuliwa, bila kizuizi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri ni mtu gani huyo? Mtu ambaye maneno ya watu hayatamzuia. Mtu ambaye wazazi wake hawatamzuia. Mtu ambaye kufeli hakutamzuia. Mtu ambaye ana malengo, mtu ambaye amefocus, mtu ambaye anaona mbali. Mtu huyo ni mtu gani? Hivi umeanza kumfikiria huyo mtu? Unajenga picha ni mtu gani? Mtu ambaye anaweza kumtoa kijana mdogo, mtu ambaye atafika lengo kubwa. Huyo ni mtu gani? Amebeba nini mtu huyo? Ana nini ndani yake mtu huyo? Mtu ambaye ulimwengu hautamsumbua, mtu ambaye atapita bila kuzuiliwa, mtu ambaye hatazuilika. Ni mtu gani huyo? Ulishawahi kumwaza mtu huyo? Hebu jenga picha na jipe majibu, ni mtu gani? Ni mtu gani huyo? Najua ushajipa majibu kama mawili matatu, atakuwa ni mtu gani huyo? Mtu huyo tutajifunza leo habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo ni mtu gani? Ni mtu wa imani. Mwambie mwenzako ni mtu wa imani. Mtu huyo ni mtu wa imani. Mtu wa imani ni mtu ambaye hawezi kuzuilika na jambo lolote. Mtu ambaye amejengwa katika misingi mizuri ya imani. Mtu huyo hatazuiliwa na jambo lolote. Mtu ambaye kuanzia form 1, kuanzia alipotoka chini, amejengwa kwenye misingi mizuri ya imani, mtu huyo hataweza kuzuiliwa hata alipopita katika mambo gani. Anajua msingi wangu ni msingi wa imani. Msingi huu umejengwa katika mwamba imara ambaye ni Kristo. Hivyo sipasi kuogopa nijapopita katika kufeli, Nijapopita katika hali ngumu, hakuna jambo la kunizuia, kwa sababu mimi ni mtu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo langu nasema mtu wa imani. Mtu huyo ni mtu wa imani, si mtu mwingine. Mtu ambaye amebeba majibu ya ulimwengu, mtu ambaye amebeba vitu vikubwa ni mtu wa imani. Watu wote ambao wamefika katika hatua kubwa, wamefikia ndoto zao kubwa, ni watu ambao waliamua kusimama katika imani, imani ambayo ipo kwenye msingi wa Kristo. Watu hao walifika mbali, na watu hao ni watu wa tofauti, si watu ambao ulimwengu unawaona kama watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo ni mtu wa imani. Kwani imani ni nini? Si mara ya kwanza kusikia imani. Kwani imani ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaiona faraja imefika hapa kwa sababu walikuwepo watu wa imani waliokaa wakasema faraja itakuwepo, na mpaka sasa ipo. Na wapo watu wa imani ambao wanasema faraja haiwezi kuishia hapa, lazima ifike viwango vingine. Watu hao wa imani ndio wanaoweza kuibadilisha. Usipokuwa mtu wa imani, utaishi maisha ya kawaida sana. Hautaweza kuona vitu vikubwa, kwa sababu watu wa imani wanaona vitu ambavyo havionekani. Watu wa imani ni watu wa tofauti, wanaona vitu ambavyo marafiki wenzao hawaoni, wanaona vitu ambavyo wenzao wote hawaoni, lakini watu wa imani wanaona hivyo vitu. Kwa sababu imani ni nini sasa? Waebrania 11 na ule mstari wa kwanza inasema, Waebrania 11:1, maana ya imani sasa. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyo wa kwanza ambaye alianza, mtu wa kwanza ambaye alianza kuweka maono ya faraja, alikuwa haioni kwanza faraja kabla hajajengwa, alikuwa haioni. Huyo mtu alikuwa haioni, lakini aliweka uhakika kwamba faraja siku moja. Kwani nafikiri majengo hayo yote yalikuwa pesa, yalikuwa hayapo, palikuwa na miti au na mashamba tu, lakini mtu wa kwanza alijenga uhakika, akasema siku moja faraja itakuwepo na wanafunzi watasoma hapa. Mtu huyo alikuwa ni mtu wa imani, alikuwa na uhakika wa jambo ambalo halioni bado. Wengi tunatarajia na tunaishia hapo hapo. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Wewe unatarajia kitu gani? Eti unatarajia kitu gani? Kile ambacho unatarajia. Imani ndiyo inayofanya kuwa na uhakika wa kile ambacho unatarajia. Unaweza kutarajia kwamba nitamaliza form 4, lakini kama una imani hauwezi kumaliza, kwa sababu imani ndiyo inayokupa kumiliki. Unatarajia, lakini imani ndiyo ambayo inakufanya umiliki kile ambacho unatarajia. Inakwambia unacho sasa hata kama haukioni. Ndio maana nikwambia kwamba watu wa imani ni watu wa tofauti. Watu hawa wanaona vitu ambavyo watu wengine hawavioni. Watu hawa wanaona mambo ambayo wenzao hata hawajawahi kuona. Watu hawa hufikiri vitu ambavyo watu wengine hawafikiri. Watu hawa huona vitu vya mbali sana. Mwamshe mwenzako mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa ni watu wa tofauti. Wewe unaona nini?
Mtafika mbele. Lazima muone mbali, utarajie mambo makubwa. Huwezi kupata vitu ambavyo hautarajii. Huwezi kufikia lengo kubwa kama hautarajii vitu vikubwa. Lazima utarajie kwanza, then imani ikuambie kwamba hili jambo unalo, ndipo uanze kupitia kwenye mchakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana ya imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo unayatarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika kwamba jambo hili litatokea, japokuwa silioni, lakini litatokea. Lazima uwe na imani. Wengi tunatarajia, lakini hatuweki imani. Ndio maana vitu vingi vinakufa, haviendelei, kwa sababu unatarajia, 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 lakini hauweki imani, na vitu hivyo vinaisha na vinakufa. Unaona, unasema kwa nini jambo hili halijaendelea? Kwa sababu haukuweka imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani hutupatia vitu tunavyovitarajia. Kutarajia hakusaidii, bali unapaswa kuamini kuwa unavyo sasa. Kutarajia kuwa utafaulu kwa viwango vikubwa haisaidii. Yaani unatarajia, lakini lazima uamini tayari nina division 1, japokuwa siioni, lakini tayari ninayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo imani ilivyo, inaona vitu ambavyo havionekani. Achana na ile ambayo unaviona hivi hapa, achana navyo. Hiyo sio imani. Kuona kwamba atapata hii na unakiona hapo, hiyo sio imani. Imani inaona vitu vikubwa ambavyo havionekani, ambavyo wenzako hawavioni, watu wa kawaida hawavioni, wewe ndiye unayeona. Hao ni watu wa imani. Msingi wa imani hii ni upi? Msingi wa hii imani, msingi wa mtu huyu ambaye anasubiriwa, mtu huyu ambaye amebeba majibu ya ulimwengu, mtu huyu ambaye ni wa tofauti, msingi wake ni upi? Warumi 10:17. Warumi 10:17. Fungue Warumi 10:17. Warumi 10:17. Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Msingi wa imani ambayo tunaizungumzia, msingi huu ni kusikia, na umejengwa katika neno la Kristo. Imani ya mtu huyu ambaye hatazuiliwa na mambo ya kidunia, mtu ambaye atakuwa ni wa tofauti, mtu huyu msingi wake umejengwa katika neno la Kristo, neno la Mungu. Msingi wa imani ya mtu ambaye ni wa tofauti, msingi wake umejengwa katika neno la Kristo, msingi wake umejengwa katika neno la Mungu. Tofauti na hapo, hiyo si imani ambayo inazungumzia. Ili uweze kuwa mtu mkubwa, ili uweze kuwa mtu wa tofauti, ili uweze kuteka ulimwengu huu, msingi wako lazima ujengwe katika neno la Kristo. Msingi wako lazima uimarishwe katika neno la Mungu. Hapo ndipo ambapo imani yetu inajengwa. Na Biblia inasema msingi huu umejengwa katika mwamba imara ambaye ni Kristo Yesu, nao wote wamtumainio hawatatikisika, watadumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msingi wako lazima ujengwe katika neno la Kristo, lakini lazima usikie. Kwa kusikia neno la Mungu. Unalisikia neno la Mungu? Ndio kama hivi sasa unavyonisikia, hivi ndivyo ambavyo naachilia imani kwako. Kama ambavyo ulivyomsikia Pastor Dani asubuhi, ndivyo ambavyo imani yako inajengwa kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo kadri ambavyo utakuwa unasikia neno la Kristo, Kadri ambavyo utajijenga katika mafundisho mazuri, ndivyo ambavyo imani yako itazidi kuimarika. Kadri ambavyo utakaa na mafundisho mazuri, kadri ambavyo utakaa na vitu vizuri, utakaa na watu wazuri, utaongea vitu vizuri, ndivyo ambavyo imani yako itakuwa imara. Wangapi wanasoma neno la Mungu? Kwa sababu hauwezi ukawa ni mtu wa tofauti. Siri zote zimefichwa huku. Hauwezi ukawa mtu wa tofauti ambaye utaubadilisha ulimwengu na wewe hausomi neno la Mungu. Hauwezi ukawa mtu wa tofauti, hauwezi ukawa mtu ambaye utakuja na majibu mazuri ya ulimwengu kama wewe msingi wako haupo kwenye neno la Mungu. Hauwezi ukawa mwimbaji mzuri ambaye watu wakikusikia wanasema yupo mwimbaji mzuri ambaye akiimba Roho wa Mungu anashuka, kama msingi wako haupo kwenye neno la Mungu utakuwa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukafika mbali form 1, form 3, hauwezi ukafika mbali kama msingi wako haupo kwenye neno la Mungu. Mmeshika Biblia wote, lakini huwa mnazifungua kusoma? Lazima uisome Biblia, usome neno la Mungu katika level ambayo hata kama ukipigiwa simu, kwa wale wenye simu sasa, yaani usome neno la Mungu katika level ambayo hata kama akikupigia mtu ambaye unampenda sana, hata kama akikupigia simu, simu ni simu gani, lakini kwa sababu unapenda neno la Mungu utakaa unasema acha nisome neno, kwa sababu neno hili ndilo ambalo litanibadilisha. Lazima ufike kwenye level ambayo utaenjoy kusoma neno la Mungu. Yaani lazima ufike kwenye level ambayo ukisoma neno la Mungu ni kama vile unasoma story tamu ile ambayo hauwezi ukaiacha, novel nzuri ambayo haijaandikwa, yaani ambayo ni tamu. Sijui ni novel gani hiyo? Neno la Mungu. Kama haupo kwenye hiyo level, yaani ukisoma neno la Mungu unaona kama vile mbona muda hauendi, basi ujue bado haujafika kwenye level za kusoma neno la Mungu na kumtafuta Mungu. Lazima uenjoy unaposikiliza mafundisho mazuri ya kimungu, kwa sababu msingi wako umejengwa kwenye neno la Mungu. Tunaelekea kwenye likizo, mtaenda nyumbani. Mkienda nyumbani mnafanya nini? Wangapi nyumbani wanakaa wanasoma vitu vizuri, wanasoma vitabu, wanasoma Biblia? Eti wangapi? Hebu nyosheni mikono. Mnasoma vitabu vizuri, mnasoma vizuri Biblia, mpo? Mkiendelea kusoma neno la Mungu vizuri, mkachambua, mnasikiliza mafundisho mazuri ya Mungu, basi imani yenu itafika mbali. Lakini mkiendekeza kuangalia movie, mkiendekeza kusoma magazeti, mkiendekeza kusoma vitu au kusikiliza vitu ambavyo haviwasaidii, imani yenu itaharibika. Ndio maana mnajishangaa, kwa nini mimi nipo hivi? Kwa nini fulani lakini yupo hivi? Kila nikikaa naye mbona stori zake tu za kijingajinga? Kwa nini? Shida sio yeye, shida ni kwamba yeye anasikilizaga vitu gani? Mnasikia? Mkiona mwenzenu ana stori ambazo hazielewi, mwambieni wewe unasikiliza vitu gani? Ukienda nyumbani unasikiliza vitu gani? Mbona hatukuelewi? Ukiona na wewe unaanza kujawa na vitu ambavyo hauvielewi, si vitu vya kimungu, anza kujichunguza. Imani yako imevamiwa kwa sababu unazo taarifa ambazo sio sahihi, unazo taarifa ambazo hazipo kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umejaza vitu gani akilini mwako? Hivyo vitu ndivyo ambavyo vinaamua imani yako iweje. Kwa hiyo kwa kusikia ndivyo ambavyo tunaijenga imani yetu. Kwa hiyo ili uweze kuikuza imani yako, imani yako iwe ya viwango Nyingine lazima uikuze kwa kusikiliza neno la Mungu. Haitoshi tu kusoma Biblia, bali unapaswa ukae usikilize mafundisho mazuri. Licha ya kwamba unasoma na masomo mengi, lakini ukiwa nyumbani ukipata muda wa kupumzika, pumzika kwa neno la Mungu, pumzika kwa mafundisho mazuri. Siku hizi kuna redio nyingi nzuri za mafundisho neno la Mungu. Sikiliza hizo redio, zitakusaidia. Nyumbani wengine wazazi wenu wamewanunulia vitabu vizuri vya neno la Mungu, kaa soma. Mimi nakwambia huwezi ukafika mbali kama unahitaji kuwa mtu wa tofauti. Na katika level hii hapa ndio level ambayo ya kujijenga, ndio level ya kujitambua. Ukishindwa kujitambua kuanzia kwenye hii level, upo form 1 mpaka form 4, utakuwa umeanza kuchelewa kujitambua. Hivi unajionaje? Hebu nisikilizeni, hebu amkeni nyinyi ambao mmelala. Hebu nisikilizeni. Hivi unajionaje ukijitambua sasa hivi? Wewe una miaka 13, 14, ukajitambua yani, ukajiona wewe ni mtu wa thamani, ukawekeza kwenye vitu vya msingi, ukawekeza kwenye neno la Mungu, ukawekeza kwenye kusoma vitabu, ukawekeza kwenye msingi mzuri. Unajionaje baada ya miaka 10 au 20? Utakuwa ni mtu wa tofauti sana. Kwa hiyo lazima ujitambue kuanzia sasa hivi, uwe ni mtu wa tofauti. Usitembee tu kama wenzako wanatembea, usitembee tu kama watu wa ulimwengu wanavyotembea. Anza kujiona wewe ni wa tofauti. Anza kusoma neno la Mungu, ujenge imani yako ikae vizuri. Anza kujibadilisha sasa hivi, tabia ambazo si nzuri, boys, umeambiwa asubuhi, achana nazo, hazikupeleki sehemu yoyote. Mimi nakwambia wote hapa, wazazi walezi wanavyokuambia, wanajua walipita huko na hakuna cha maana ambacho kiliwasaidia. Lazima usimame, usome kwa imani, usome kwa bidii na uwekeze kwenye vitu vya kumtafuta Mungu. Mungu atakupeleka kwenye viwango vingine. Mungu atakupeleka kwenye level ambayo haukuwaza kufika, kwa sababu ulikaa kwenye imani ambaye msingi wake ni msingi wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kawa mtu wa tofauti. Duniani kuna watu wengi, lakini watu wakubwa ambao wanauteka ulimwengu huu ni watu wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia sehemu nyingine, imani na maono yako. Imani na maono yako. Imani na maono yako. Wengi mna maono makubwa, wengi mna ndoto kubwa, lakini maono hayo hayawezi kutimizwa kama utakuwa na imani ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Habakuki 2:1-4. Habakuki 2:1-4. Habakuki 2:1-4. Hapo kipengele kinasema imani na maono yako. Wengi mna maono, wengi mna ndoto kubwa. Nataka nije kuwa nani? Nataka nije kuwa mtu fulani. Nataka nije kuwa mwimbaji mkubwa. Nataka nije kuwa mhubiri mkubwa. Nataka nije nimiliki kitu hiki. Nataka nifanye kitu fulani fulani. Vitu vingi sana ambavyo havionekani bado. Vitu hivyo ambavyo havionekani bado, vitu hivyo lazima vijengwe katika msingi wa imani ambayo ni kubwa. Maono yako ambayo unayo, maono ya kumtumikia Mungu, maono ya kuwa na nafasi kubwa serikalini, maono ya kubadilisha ulimwengu, maono ya kuanzisha kitu chako kikubwa. Vitu hivyo vyote vinahitaji imani ili viweze kutimia.
Mfano wa mtu wa kwanza ambaye alikuwa na wazo la kujenga Faraja Seminari. Alianza kuweka mawazo kwanza akilini mwake, akasema siku moja lazima patakuwepo na Faraja Seminari. Mtu huyo aliona vitu ambavyo havionekani. Kwa hiyo maono yako makubwa ambayo unayo yanahitaji imani kubwa ili yaweze kutimia. Ngoja tumsome Habakuki anasemaje? Anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu. Huyu ni Habakuki, alikuwa akiomba, naye Bwana akamjibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ngoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Habakuki alionyeshwa vitu vingi sana, vitu vikubwa na Mungu kwa habari ya kulalamika kwake, lakini Mungu akamwambia ya kwamba njozi hiyo unayoiona ijapo kawia, lazima uingoje, kwa sababu si kwa wakati wa sasa, lakini iandike, lazima itimie. Lakini akaambiwa mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na Waebrania 10:38 anasema kwamba tunaishi kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo maono yako makubwa ulionayo, ndoto zako kubwa ulizonazo, sijui wewe unataka kuwa nani, lakini ndoto zako hizo ambazo unazo zinahitaji imani ili ziweze kutimia. Ni kwa sababu vitu hivyo ambavyo unavitarajia havionekani. Lazima uwe na imani, kwa sababu adui atakuja, atakujaribu. Mjaribu lazima aje, atakujaribu, hasa nyie ambao mna ndoto kubwa, lazima mjaribiwe. Lazima mpitie kwenye hali ambayo ndoto zenu zitajaribiwa. Watakuja watakwambia, wewe mbona unawaza vitu vikubwa hivi? Hamna mtu ambaye alifanya jambo kama hili. Lakini mwenye haki, kwa sababu ana imani kubwa ndani yake, atamjibu, atamwambia, mimi nitaweza kufanya kwa sababu ninamwamini Mungu aliyenituma. Kwa hiyo unapokuwa na imani kubwa, unaruhusu nguvu kubwa ndani yako ambayo haitayumbishwa. Form 1 una miaka kama 7 mbele ya kusoma. Wewe unafikiri utafikia tu hivi hivi? Lazima uwe na imani. Wakati unangoja, wakati uko kwenye mchakato, lazima uwe na imani ambayo ni imara. Hata adui anapokuja kukusumbua, unakuwa uko thabiti, kwa sababu unajua umebeba vitu gani ndani yako. Na ukijua umebeba vitu gani ndani yako, mtu hawezi kukubabaisha, kwa sababu unajua maono yangu ni makubwa sana. Kwa nini unanisumbua? Kwa nini unaniharibia? Mimi lazima nifikie ndoto zangu. Kwa hiyo unahitaji imani kubwa sana ili uweze kufikia ndoto zako. Hauwezi kufika hivi hivi. Adui anaye wivu, adui yupo kazini kila siku, anakuona na shetani anawajua. Anajua fulani ana ndoto kubwa, anajua fulani baadaye atakuja kuwa mtumishi atakayemsumbua, anajua fulani baadaye ataleta kitu ambacho kitabadilisha ulimwengu. Kwa hiyo kazi ya adui ni kuja kupanda mbegu mbaya. Kazi ya adui ni kutuma maadui kuja kukuharibu. Utawezaje kujua? Lazima usimame imara na Mungu, lazima ukae vizuri na Mungu, ili adui anapokuja uweze kumtambua kwamba sasa adui ameingia ndani yangu na Lazima nimshinde, kwa sababu msingi wa imani hii umejengwa kwenye neno la Mungu, kwa sababu utakuwa umejawa na wingi wa neno la Mungu, hata adui anapokuja utamshinda kwa neno. Maana hata Yesu alimshinda shetani kwa neno. Mjaribu anapokuja kuzuia ndoto zako, kuzuia imani yako, utamshinda kwa sababu umejaza neno la Mungu. Ndio maana nikawaambia lazima mkae. Mkienda nyumbani mnawaambia wazazi wenu wawanunulie vitu vizuri vya kusoma. Ukipata pocket money, pitia kwa bookshop, nunua kitabu kimoja kizuri. Ukiwa safarini unakisoma siku nzima. So uko safarini mpaka unafika Moshi, ni nyimbo za ajabu zimejaa kichwani, kwa sababu umekaa unashangaa. Watu wa kawaida wanashangaa nyimbo za ajabu, wanashangaa maigizo ya kijinga, na wewe mtu ambaye unataka kuja kubadilisha ulimwengu, nawe umekaa unashangaa, haujui unapotezewa muda. Marafiki zako wanakuja ukienda huko nyumbani kukupitia, muende sijui wapi huko na huko, lazima uwaambie kaeni mbali na mimi, mimi ni mtu wa tofauti. Na ili uje kuwa mtu wa tofauti, lazima uwe wa tofauti kuanzia sasa hivi. Lazima uwe mtu tofauti kuanzia sasa hivi. Achana wale wanaona nitakuwa, nyie mshakuwa tayari eti. Wanataka ukue kama nani? Lazima uonyeshe utofauti kuanzia sasa hivi. Lazima uonyeshe utofauti kwenye mambo ya kimungu, kwamba unamjua Mungu. Kwa hiyo watu wa imani ni watu wa tofauti. Hawaongei lugha ambayo watu wengine wanaongea. Hawawazi kama watu wengine wanavyowaza. Mawazo yao yako mbali sana. Hawaongei kama watu wengine kwa sababu wanajua wamebeba vitu vya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji imani kubwa sana ili uweze kufikia ndoto zako. La sivyo utajaribiwa njiani na utafika. Adui anaona, nakwambia adui anaona na anakufahamu vizuri. Anajua wewe ni mtu mkubwa sana baadaye. Kwa hiyo anawahi kuwekeza vitu vyake. Wewe umeshindwa kuwekeza vitu vya Mungu. Ukishindwa kuwekeza vitu vya Mungu hata kwa watoto wako, basi adui anajua vizuri kuwekeza vitu vyake kwa watoto wako. Ukishindwa kulisha akili yako vitu vizuri, adui hashindwi kukulisha vitu vibaya vya kukuharibia. Na kwa sababu wewe jinsi ulivyo ni matokeo ya taarifa ambazo ulikuwa nazo zamani, basi na utafika mbali kutokana na taarifa ambazo unazo umezibeba akilini mwako. Umefika form 3 kwa sababu form 1 ulikuwa na maarifa mazuri ya kukusaidia kufika, na utafika level kubwa ya mbele zaidi kwa sababu ya taarifa ambazo utaruhusu ziingie akilini mwako. Kwa hiyo tujifunze kujaza akili zetu mambo mazuri. Usiporuhusu akili yako iwe na imani nzuri, usiporuhusu akili yako ijazwe na vitu vizuri, basi adui atakupandikizia mbegu. Na ni rahisi akupandikizia mbegu, kwa sababu duniani tumezungukwa na vitu vingi vya kidunia. Watu wanaomjua Mungu ni wachache kuliko wa kidunia. Marafiki ulionao wengi ni wa kidunia. Kwa hiyo usipokuwa makini, watakuchukua na watakuharibia. Lazima ujitambue na uangalie hao marafiki ambao uko nao. Je, watakufikisha mbali au watakuzuia? Ukienda nyumbani, chunga sana watu ambao utaambatana nao, kwa sababu watu hao wana mchango mkubwa sana. Kama ambavyo upo mahali hapo Faraja, kila siku mnafundishwa neno la Mungu, utakuja kuona vitu hivi vina umuhimu siku haupo hapa. Siku umeenda sehemu ambayo hakuna mtu atakuamsha asubuhi uombe. Siku umeenda sehemu ambayo hakuna mtu atakuambia saa 4 kabla ya kulala uende devotion ukaombe. Utagundua kwamba vitu hivi vilikuwa na umuhimu.
Mnajengewa misingi mizuri ambayo misingi hiyo itawafanya kuwa watu wa tofauti, lakini bado tu mnaona kama walimu wenu wanawaonea. Kama una mawazo kama hayo, unaona mchungaji Dani anakupigia kelele akikwambia uende kwenye maombi, muende kule mkaombe viwanjani, kama unaona kama vile ananionea, basi ujue wewe ni mtu wa kawaida. Unapaswa kubadilika, kwa sababu watu wa tofauti wanaona vitu hivyo ni vitu vya umuhimu ambavyo wanapaswa kukaa waombe, wanapaswa kukaa waombe ili waweze kufikia hatua kubwa. Ukiona kwenda kanisani unalazimishwa, yaani wewe si sehemu yako, basi ujue na wewe ni mtu wa kawaida, lazima ubadilike. Ukiona kusoma Biblia kwako ni jambo la kujiamulia tu, basi na wewe ni mtu wa kawaida ambao unapaswa ubadilike. Ukiona wewe nyumbani kusikiliza mahubiri unaona ni bora nisikilize kipindi cha michezo, Simba ameshinda au hajashinda, basi na wewe ni mtu wa kawaida. Watu wa tofauti hawana muda na vitu ambavyo vinapoteza muda. Watu wa tofauti hawana muda kufuatilia mambo ya habari ambayo hayawahusu, kwa sababu wanajua hayo si sehemu yao. Watu ambao wanataka kuteka ulimwengu ni watu ambao wa tofauti, na watu hao wanaishi maisha ya tofauti. Ili ufike viwango vya mbali, lazima uishi katika maisha ambayo ni ya tofauti na watu wengine wote. Sio lazima uishi kama fulani anavyoishi. Sio lazima ufuatilie kitu kile kwa sababu fulani anafuatilia. Wengine mpo kwenye familia ambazo wazazi wenu hawamjui Mungu. Sio lazima uishi kama baba yako anavyoishi. Sio lazima unywe pombe kwa sababu baba yako anakunywa pombe. Kwa sababu wewe ni mtu wa tofauti, lazima ujiweke kiutu wa tofauti. Lazima ujiweke katika mazingira ya kitofauti. Sio lazima uishi kama ambavyo marafiki zako wanaishi. Na ukiona wanakupotezea muda, ondoka, nenda ukasome au kakae mwenyewe utulie, utafakari neno la Mungu kuliko kupoteza muda. Wengi tunafika hapa kwa tabia nzuri, lakini kwa sababu wanakuja wengine ambao wanao mawazo, wamejazwa vitu vingine ambavyo si vya kimungu, wanakuja wanapandikiza ndani yetu, nasi tunapunguza ule ukali wa neno la Mungu ambao uko ndani yetu. Kwa hiyo lazima utambue marafiki zako ambao uko nao huwa wanaongea vitu gani. Kama wanaongea vitu vya kijinga ambavyo yani stori zenu zote lazima ziwe ni hapa. Kama tofauti na hapa, ujue hizo story hazitakusaidia. Labda kama unapiga story za masomo na vitu vya muhimu vya maendeleo, lakini tofauti na hapo, ujue unajiharibia kabisa imani yako. Yaani mkikaa mkipiga story, bora mwanze kujadili kitabu, labda kitabu cha Ayubu. Leo story zetu zinafika mnaanza, leo tumefundishwa somo la imani. Mkifika kule story mnaanza hivi, imani ni nini? Hata nisema. Yaani mnaanza kuchallengeana, mnakaa mnadiscuss Biblia na mnaenjoy. Yaani kama hauna level ile ya kuenjoy na mwenzako, yaani kama rafiki yako huwa mkae siku moja mzungumze habari za neno la Mungu, Muambizane, lazima eti tufike mbali, lazima tujenge msingi wetu kwa neno la Mungu. Yaani stori zetu kwa zijae neno. Ukiona kuna stori zingine zinaingia nyingi nyingi nyingi, hizo ni za shetani. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima stori zenu zote ziwe ni neno la Mungu, ziwe za maendeleo, ziwe za kuwafikisha mbali. Tofauti na hapo, mjue ni kwamba ibilisi shetani ashawavamia na anawaharibia ndoto zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na hali kubwa ya uvumilivu, lazima uwe na hali ya kungoja. Sisi tulipofika kwa nasomea udaktari, tunapofika first year, yani first year anakuwa na ile, yani ule moyo, yani anataka tayari yeye ni first year, Lakini anatamani amtibu mgonjwa, ampe management na kila kitu na amdischarge kabisa. Unaona? Lakini haiwezekani. Lazima upitie kwenye mchakato, lazima ufundishwe kwanza, lazima uelekezwe kwanza kwamba lazima ufanye hiki, uanze kwenye vitu vidogo, unaanza kupanda, unaanza kupanda mpaka kwenye level ambayo ya kumhudumia sasa mgonjwa vizuri. Ndivyo vivyo hivyo na nyie mnahitaji hali ya uvumilivu. Una ndoto kubwa sawa za kuwa injinia mkubwa, ndoto kubwa za kuwa mtu mkubwa, ndoto za kuwa rais, za kuwa waziri mkubwa, za kuwa mbunge. Chini lazima ukae, uchakatwe, upite kwenye mchakato. Lazima upite kwa watu wakufundishe, lazima upite, uende form 2, uende form 3, uende form 4, umalize, usubiri matokeo, ukae nyumbani, upitie vitu fulani fulani, uende 5 na 6, ufundishwe, ndipo ufikie lengo kubwa. Kwa hiyo lazima uwe na uvumilivu, uwe na hali ya kungoja, uwe na hali ya uvumilivu. Hauwezi kufikia tu hivyo hivyo. Vitu ambavyo havionekani vinahitaji hali ya uvumilivu, vinahitaji hali kubwa ya kungoja. Si tu utafika, inachukua miaka ili uweze kufika kwenye level kubwa kabisa, haiji tu mara moja. Kwa hiyo lazima muwe na hali ya kuvumilia, muwe na hali ya kungoja. Na imani hii ya mtu huyu wa imani ina viwango vyake. Ndiyo maana kuna watu ambao wanasema mbona wanafanya vitu vidogo sana, watu wa kawaida, yaani wale watu wa kawaida ambao wanafanya vitu vidogo vidogo. Na kuna watu ambao unaona mbona watu hawa ni watu wakubwa sana, mbona watu hawa wanafika level kubwa sana, mbona mtu huyu huduma yake ni kubwa sana. Kwa sababu kuna viwango vya imani. Kwa hiyo kuna imani ndogo na imani kubwa. Hivyo ni viwango vya imani. Watu wa imani ndogo ni watu ambao msingi wao haujajengwa imara katika neno la Mungu. Watu wenye kusitasita, watu wenye nia mbili, watu wenye hali ya uoga, watu wenye hali ya kurudi nyuma, watu hawa wana imani ndogo, na watu hawa msingi wao haupo kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa wamejengwa kwenye msingi wa imani ndogo. Waebrania 10:38 nasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa waliojengwa kwenye msingi ambaye si neno la Mungu, watu hawa wana imani ndogo, na watu hawa huleta matokeo madogo. Lakini watu wenye imani kubwa ni watu ambao si watu wa wasiwasi, wala si watu wa woga, wala hawana nia ya kusitasita ndani yao. Watu hawa huleta matokeo makubwa na hubadilisha ulimwengu. Watu hawa ni watu wa imani kubwa. Umuhimu wa imani. Kuna umuhimu gani sasa wa imani? Umuhimu wa kwanza ni kumpendeza Mungu. Ukifungua Waebrania 11:6 utaenda kusoma, inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo huwezi kumpendeza Mungu kama hauna imani. Lazima uwe na imani ili uweze kumpendeza Mungu. Kwa hiyo lazima ujenge imani yako iwe kubwa, kwa sababu Mungu unamwomba Mungu atimize vitu vikubwa vya kiimani, lakini hautaweza kuvipata wala hautampendeza Mungu kwa sababu utakuwa na imani ndogo. Unapokuwa na imani ndogo hauwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umuhimu wa pili ni kuzima mishale ya shetani, Waefeso 6:16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mishale yote inayokujia katikati ya imani, katikati ya ndoto zako, wakati unangoja, utaweza kuizima kama ukiwa na imani. Kwa hiyo lazima uwe na imani kubwa, ili adui anapokujaribu uweze kumzuia. Pale ambapo anakuja kwa mashambulizi uweze kuzima mashambulizi kwa sababu ya imani. Hiyo ni Waefeso 6:16. Imani hutupa ujasiri wa kutembea kifua mbele kwa sababu tuna imani. Unajua, ninaye Mungu ambaye ananisaidia, ninaye Mungu ambaye ananipenda, ninaye Mungu ambaye ananipigania. Utaweza kutembea kifua mbele. Wakorintho wa pili 5:7 inasema, maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Nasi tunaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani hutupa kupona katika hali ya kuugua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kupona kama hautakuwa na imani kubwa. Matendo 14:7 hadi 10. Fungua Matendo 14:7-10. Matendo 14:7 hadi 10. Biblia inasema Matendo 14:7 hadi 10. Wao wakapata habari wakakimbilia Listra na Derbe, miji ya Likaonia na nchi zilizo kando kando, wakakaa huko wakihubiri Injili. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona, tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, usipokuwa na imani hauwezi kupona. Sikiliza habari hizi. Paulo alikuwa akihubiri. Mtu huyu ambaye alipona alisikia kwanza Paulo alipokuwa akihubiri. Tukirudi kule mwanzo kwenye msingi wa imani, tuliona msingi wa imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo Paulo alihubiri Injili na yule mgonjwa alisikia. Aliposikia, imani ikajengwa ndani yake, na Paulo akaona mtu huyu ana imani ya kupona. Paulo akamwambia, simama, tembea, uende. Kwa sababu gani? Tayari alijenga imani ndani yake kwamba nina uweza wa kupona. Alikuwa na imani kubwa tayari ndani yake. Kwa hiyo ili uweze kupona lazima uwe na imani ndani ya kukusaidia kupona. Usipoamini kwamba utapona, hautaweza kupona kwa sababu imani yako haipo. Lakini lazima usikie kwanza. Ndio maana kila siku tunaambiwa tuhubiri habari njema. Wakati wa kuhubiri huko ndipo watu hupona, ndipo watu hufunguliwa, kwa sababu kupitia kusikia watu imani zao hujengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiache kuhubiri habari njema. Haujui itamsaidia nani siku moja, kwa sababu wakati wa kuongea mtu mmoja anaweza kusikia na imani yake inajengwa na mtu huyo anapona. Kwa hiyo imani hutupa kupona katika hali ya kuugua. Umuhimu wa imani mwingine, tunaokolewa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaokolewa kwa imani. Hapa utaenda kusoma Matendo 11:13, habari za Kornelio.
Malaika alimtokea Kornelio akamwambia aende akaagize watu kwenda kwa Yafa wamwite Petro atakayemwambia maneno ambayo yatamuokoa. Kwa hiyo kama ndugu yako ambaye bado hajaokolewa, hajui habari za Kristo, wewe mbegu ya kupanda ni kumwambia kila siku. Usiache kumwambia, kwa sababu kadri ambavyo utakuwa unamwambia habari za Kristo ndivyo ambavyo utakuwa unamjengea imani kila siku, na ipo siku atafunguliwa. Wazazi wako hawamjui Mungu. Ukienda nyumbani usiache kuambia habari njema za Kristo. Kadri ambavyo unawaambia kila siku ndivyo ambavyo imani yao inajengeka kila siku, na kuna siku wanasema nasi tunamtaka Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiache kuhubiri habari njema. Popote utakapokuwa, tangaza habari njema. Kadri ambavyo utakuwa unatangaza habari njema, ndivyo ambavyo unamjengea mtu huyo imani. Mkiona mwenzenu anaenda tofauti, msiache kumwambia habari njema. Msiseme huyu tumemshindwa. Mwambieni kila siku, kila siku. Kuna siku atabadilika. Kuna siku ataamua mwenyewe kubadilika. Msiache kuhubiri habari njema, msiache kuambia wenzenu habari njema. Kadri ambavyo unamtengenezea uwezo wa kusikia, ndivyo ambavyo anabadilika, kwa sababu imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, si neno lingine. Kwa hiyo lazima mjenge imani katika msingi mzuri, msikie vitu vizuri. Unajiona na tabia ambazo si nzuri, basi badilisha vyanzo vya taarifa yako, anza kusikiliza vitu ambavyo vitajenga imani yako. Utaona utaanza kubadilika. Usijiulize, mbona mimi ndani mwangu nimejawa na vitu tofauti, nimejawa na vitu ambavyo si kama wenzangu, mbona mimi ni mtu wa dhambi, mbona maisha yangu si mazuri. Ukiona uko hivyo, basi badilisha vyanzo vya taarifa vyako, utaanza kubadilika. Kama si mtu wa neno, anza kusoma neno. Kama si mtu kwenda kwenye ibada, anza kuhudhuria ibada. Ukienda nyumbani Jumatano, Ijumaa, Jumapili, wahi kanisani, utaanza kuona unabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie na maadui wa imani. Maadui wa imani. Maadui wa imani ni wengi sana, kwa sababu imani yetu chanzo chake ni kusikia. Maadui ni wengi sana wa imani, kwa sababu tunavyosikia tu ni maadui wetu. Ndiyo maana ni rahisi sana imani yako kuharibiwa, kwa sababu chanzo chake ni kusikia. Hivi unaweza kuzuia sikio kusikia? Hauwezi kuzuia, ila unaweza kujizuia kwenda sehemu ambayo utasikia kitu kibaya. Kwa hiyo ili uweze kuzuia vitu vibaya visiingie, lazima ujizuie kwenda baadhi ya maeneo, ujizuie kwenda kwa rafiki yako ambaye unajua ukifika tu atakuletea umbea na stori ambazo zitaharibu imani yako. Lazima ujizuie kwenda, kwa sababu ukienda utasikia tu, na ukisikia utaharibu imani yako. Umeenda umepanda basi, unasafiri safari ya mbali, fungua Biblia yako kwenye basi, relax, soma neno la Mungu, kwa sababu unajua tu usipofanya hivyo utafika nyumbani akili yako imejawa na vitu ambavyo utavishangaa mwenyewe. Kwa hiyo lazima uzuie vyanzo, taarifa zako. Unasoma vitu gani? Unasikia vitu gani? Unatembea na kina nani? Unaendaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maadui wa imani, adui wa kwanza, mbadala wowote wa kibinadamu juu ya imani yako au chochote kinachoondoa imani ya kimungu na kuweka elimu yake, huyo ni adui wako wa imani. Chochote ambacho kinaingiza elimu yake tofauti na elimu ambayo sisi tunaifahamu, elimu ya neno la Mungu, huo ni mbadala wa imani yako, na lazima utambue na ukimbie upesi. Yaani chochote kile ambacho kinakuletea elimu tofauti na elimu ya Mungu, basi ujue ni adui yako wa imani, lazima umtambue na ukimbie. Yeyote anayekwambia kwamba Mungu wetu yeye hajibu, Mungu wetu hafai, Mungu wetu hasikii, Mungu wetu hatendi. Mtu huyo ni mbadala wa imani yako, na unapaswa umtambue na ukae naye mbali, kwa sababu anaharibu imani yako. Na mjue ya kuwa Mungu hashei utukufu wake na mtu mwingine. Chochote kile ambacho kitaondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako na kuingiza utukufu wake, kitu hicho ni adui wa imani na unapaswa ukae nacho mbali. Isaya 42:8, tenda kusoma. Chochote, adui namba 2, chochote kinachoondoa tumaini, chochote ambacho kinakuja kuondoa tumaini katika kile ambacho ulikuwa unaamini, basi mtu huyo ni adui wa imani. Yeyote anayekuja kukuambia wewe hautafika mbali, wewe utafeli, wewe hautafika kama watu wengine, mtu huyo ni adui wa imani, kwa sababu anakuja kuondoa tumaini, na unapokosa tumaini ndani yako, imani yako inakufa. Kwa hiyo lazima uhakikishe mtu yoyote yule ambaye ukienda nyumbani, ukienda wapi, ambaye anakuja kuondoa tumaini, mimi namtumaini Mungu wangu, lakini mtu anakuja ananiambia Mungu wangu hajibu, mtu huyo ni adui yako wa imani, lazima ukae naye mbali. Chochote ambacho kinafifisha unachoamini, wewe unaamini utafikia ndoto kubwa, lakini marafiki zako wanakwambia wewe huwezi kufika, wewe kabisa hauwezi, jione kwanza ulivyo, yani hauwezi kufika, yani wewe jinsi ulivyo tu hivi, Mungu amekuumba kwa makusudi yake. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuondolea thamani yako, kwa sababu wewe ni dhahabu tu. Dhahabu hata kama isemwe itabaki kuwa ni dhahabu, kwani kama wewe ni mtu mzuri hauwezi ukabadilisha uzuri wako na mawazo ya watu wengine au na mawazo ya marafiki zako, utabaki kuwa ni mtu mzuri tu. Kwa hiyo yeyote ambaye anakuja kuondoa tumaini, anakuja kufifisha kile unachokiamini, huyo ni adui wa imani. Adui wa tatu wa imani ni roho ya woga. Chochote ambacho kinakuletea uoga na ujione wewe kwamba hauwezi tena kufanya kitu hiki, basi kitu hicho ni adui wako wa imani. Timotheo wa pili 1:7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo Mungu ametupa roho ya ujasiri ndani yetu. Hatupaswi kuishi maisha ambayo ya woga woga, maisha ya kutokujiamini. Unaishi hauna uhakika. Watu wa imani wana uhakika wa mambo ambayo wanayatarajia, mambo ambayo hayaonekani. Wana uhakika kwa sababu wanamwamini Mungu wao ambaye ni mkubwa na anatenda mambo makubwa. Kwa hiyo hawapaswi kuwa na woga. Roho yoyote ya woga inapokujia, unaingia kwenye mtihani, unaona roho ya woga inakuvizia, unaona kabisa hili swali mbona siwezi. Hiyo roho ya woga ni adui yako wa imani, ni adui yako ambaye anakuzuia wewe ufaulu mtihani wako. Lazima umkimbie, uambie hiyo hali ya woga, ondoka ndani yangu, kwa sababu mimi ni mtu jasiri. Sikuumbiwa hii roho ya woga, bali niliumbiwa roho ya ujasiri ambayo itanipeleka kwenye viwango vingine. Lolote lile ambalo linakuja kutingisha uhakika, Yaani mtu wako yoyote wa karibu, wale walio na familia, hata mke wako anaweza kuwa ni adui yako wa imani, kwa sababu wewe una ndoto kubwa, anakuja anakuambia, baba fulani, hili jambo kabisa mimi naona haliwezekani, mbona kubwa hivi, hatujawahi. Wewe umesikia kuna mtu amefanya hivi? Hamna, hamna. Kwa sababu watu wa imani ni watu wa tofauti ambao wanaona vitu vikubwa ambavyo wengine hawavioni. Basi jua kwamba mke wangu bado hajafika kwenye viwango vile vya imani, mwambie mke wangu jambo hili lazima litatimia. Rafiki yako anakwambia somo hili ni gumu, hauwezi kulifaulu, mwambie wewe unaona kwa sababu ni mtu wa kawaida, lakini sisi watu wa tofauti tunaamini ya kwamba tutafaulu na tutafika viwango vikubwa kabisa. Kwa hiyo lolote lile ambalo linatingisha uhakika, linakufanya ujione kwamba mbona kama vile sifikii ndoto zangu, jambo hilo ni adui wako wa imani. Lazima ukae nalo mbali au ulitambue, kwa sababu huenda ni rafiki yako wa karibu, basi unamtambua kwamba huyu ni adui yangu wa imani, lazima nikae naye vizuri. Kwa sababu gani? Kama wewe unaamini kitu kikubwa na akatokea mtu anakuja kukatisha tamaa au kutingisha uhakika wa kile anachokiamini, kila siku ni rafiki yako, unakaa naye kila siku, Kila siku atakwambia kitu hiki hakiwezekani, kesho hakiwezekani, kesho hakiwezekani. Wewe unafikiri anakujengea kitu gani? Na tumesema imani chanzo chake ni kusikia. Atakujengea imani kwamba hakiwezekani na utaacha. Kwa wengi wameshindwa kufikia ndoto zao kubwa kwa sababu wamekaa na maadui wa imani, wanawazuia na wanafikia level ambayo wanajenga akilini mwao kwamba hawawezi, kwa sababu walikutana na watu ambao waliwaambia hawawezi na walikaa hawakuweza. Lakini wewe mtu wa tofauti, lazima ufahamu kwamba wewe unawaza si kama wengine wanavyowaza. Kwa lazima akili yako iwaze tofauti. Wanapokuona wewe ni wa tofauti, waambie niacheni hivyo hivyo, maadamu msingi wangu upo kwenye neno la Mungu, lazima nitafika mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote anayefanya uyapuuzie yasiyoonekana kwa kuwa hayaonekani ni adui yako wa imani. Yeyote yule anayekufanya uyapuuzie ambayo hayaonekani, basi ni adui yako wa imani. Na adui mwingine wa mwisho, adui wa saba, ni yeyote anayekufanya usiweke nguvu na bidii katika chanzo cha imani yako. Huyo ni adui wa mwisho na ndiye tunayemalizana naye. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayekufanya usiweke nguvu na bidii katika chanzo cha imani yako ni adui namba moja. Kwa hiyo mchungaji Dani yeye anawasaidia nyie muweze kuweka bidii na nguvu katika imani yenu. Lazima mumpende, kwa sababu anawajengea imani ambayo ni nzuri, imani ambayo inajengwa katika msingi wa neno la Mungu. Mnakuwa watu waombaji, mnakuwa watu wa tofauti. Unapoingia yaani kusoma neno la Mungu tu haitoshi, unapaswa uingie uombe. Na ukiingia kuomba, kwa sababu neno la Mungu unakuwa huna, kwa sababu huwezi kupokea ahadi kubwa za Mungu, kwa sababu hizo ahadi hauzifahamu. Wewe unataka kuwa mtu wa tofauti na hausomi neno la Mungu, na wakati ahadi zako zote nzuri zipo humu ndani. Yaani Biblia, uzuri wa Biblia ina kila kitu. Mimi nawashangaa mnaangalia movie nyumbani mkienda, na wakati Biblia ina movie zote huko. Eti haina movie gani niambie? Kama ni za vita zipo, zimepigwa vita hapa ama dunia imepiga. Uganda na Kenya na Tanzania ilikuwa sio vita. Zimepigwa vita vizuri huko. Movie za action zimejaa huko. Eti mnataka nini? Kila kitu kipo kwenye Biblia. Mimi nakwambia hujafika kwenye level ya kuenjoy kusoma Biblia. Anza kusoma kwenye Mwanzo utaona. Yaani utakuwa una enjoy kama vile unaangalia movie fulani tamu hivi. Na una enjoy. Yaani na kila kitu. Na nakushangaa sasa, ahadi zako zipo huku ndani na hausomi. Utazipatia wapi? Utapewa ahadi za kidunia ambazo zimejengwa na misingi ya kishetani, na ahadi hizo mwisho wake zitakumaliza, kwa sababu si ahadi za kimungu. Kwa hiyo lazima tusimame imara, tusimame wote, wote tusimame. Kwa hiyo lazima imani yako ijengwe kwenye msingi wa neno la Mungu. Na msingi huo upo wapi? Msingi huo upo wapi? Msingi huo upo wapi? Na Biblia nimeshawaambia ina kila kitu. Kwa hiyo ukienda nyumbani hauna haja ya kuangalia movie. Ukienda nyumbani hauna haja ya kusoma novel nzuri ambayo inakupotezea muda. Ukienda nyumbani kaa na neno la Mungu. Hapa kuna stori zote, habari zote, waliofeli wote, waliofanikiwa wote, wapo humu ndani. Kwa nini walifeli? Wameandikwa humu ndani. Kwa nini walifanikiwa? Wameandikwa humu ndani. Hakuna wa kudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani yetu msingi wake ni neno la Mungu. Wakati tunaimba wimbo wa kuabudu wa taratibu, hebu anza kufikiria imani yako ilikuwa ipo wapi? Je, imani yako ilikuwa imejengwa katika msingi gani?
Huenda umelishwa vitu vingi sana ambavyo vimeharibu imani yako. Umekutana na marafiki ambao wameharibu imani yako. Sasa leo anza kurudi, mwambie Mungu, nataka imani yangu irudi, imani yangu iwe thabiti, imani yangu ikae imara, imani yangu iweze kusimama, kwa sababu imani hiyo tu inajengwa katika msingi wa neno la Mungu, nao wamtumainio hawatatikisika, kwa sababu Biblia inasema watadumu milele. Kwa hiyo lazima ujenge msingi wako kwenye imani. Jitafakari, jitafakari ndani yako, jiulize ndani yako, je, ulianza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu? Kadri ambavyo umeanza kutoka nje ya neno la Mungu, ndivyo ambavyo imani yako imeharibika. Basi leo rudisha imani yako kwa Mungu, rudisha imani yako kwenye msingi wa neno la Mungu, rudisha imani yako kwenye neno la Mungu. Hapo ndipo imani yako itakuwa kubwa, utakuwa mtu tofauti. Na tafakari ndani ya moyo wako, jichunguze ndani ya moyo wako. Je, ulianza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu? Imani yako imejengwa kwenye msingi gani? Je, wewe ni mtu ambaye imani ipo kwenye neno la Mungu au wewe ni mtu wa kawaida? Watu wenye imani kubwa, watu hawa wamejengwa kwenye msingi ambao ni neno la Mungu, msingi ambao hautikisiki. Umekuwa na magonjwa, unasumbuliwa na magonjwa, lakini haujapona kwa sababu imani yako